Hivi jamani, yule mama katokea wapi?
Mambo yanatokea nchi kavu huku.
Babu, hilo sio swala la kuulizana babu.
Mambo ya ajabu haya. Mambo sio ya kawaida.
Mimi nashangaa. Sasa mimi naona watu wametupanda kichwani. Uchawi umeongezeka katika nyumba hii. Sasa nisubirini nikabadilisha nguo. Nataka niyafanye yangu.
Mimi nimechoka. Mimi nimechoka maisha haya. Mimi sitaki tena kazi.
Nataka niyamalize. Nataka niyaondoe haya maluweluwe ambayo yanatukuta humu ndani. Nataka niyaondoe. Subiri hapo hapo nikabadilishe nguo.
Ah, mzee, hayo matatizo hayo.
Niacheni kwanza niende. Mimi si msema nani, msema kama mtu mzima dawa?
Ndio, ndio.
Eh? Mtu mzima dawa?
Ndio.
Basi nakutuende na kuondoeni hofu. Msiwe na hofu na kuja kuyamaliza. Watanijua kwamba mimi nani. Nakuja, msiondoke.
Unamwona? Yaani anatafuta matatizo mzee yule.
Tumsubiri, ila mimi nje stop.
Sikilizeni niwaambieni. Humu ndani, haya mazingira ya humu ndani. Sawa, mimi nimeyachoka. Sawa? Mimi nimeyachoka. Kwa sababu mimi ni mtu mzima na naelewa kinachoendelea humu ndani. Nimeshaelewa tayari, nawaambieni kabisa. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukifanya mimi, kwa sababu kwanza mimi nishakuwa mganga. Nishakuwa mganga mimi. Mimi mnavyoniona katika utu uzima wangu, katika mapitio ninayopitia. Kwa hiyo haya mazingira haya nishaangalia ni madogo. Naomba mniamini, mimi mtu mzima nakwambieni. Sawa?
Unaweza kweli au ndo unajigamba gamba tu mbele yetu?
Mimi ninaweza.
Sasa kama wewe ulikuwa unaweza, muda wote ulikuwa wapi?
Eti jamani, siku zote tunateseka hapa, kumbe kipaji unacho mzee wangu.
Eti.
Nasubiri subiri tu na walikuwa nawaangalia angalia tu michezo yao wanavyotuletea sisi ndani. Nimeshaangalia, nishawasoma, kwa hiyo nawaelewa. Sasa cha msingi mimi nataka nifanye mambo yangu. Sawa, na mtaniamini. Ushanielewa?
Nimekuelewa babu.
Na mtaniamini. Nataka nimalize haya. Haya yote haya. Ushanielewa?
Sawa.
Umeona hichi? Ngoja nikwambie kwa sababu ndio uelewe. Umeona hichi? Sasa hichi hapa ndio kitenda kazi changu. Mote ninamopita. Mote ninamopita ndio kitenda changu cha kazi hichi. Kwa hiyo ninachosema kwamba atoke mmoja akachukue maji atie kwenye beseni alete hapa. Nataka nifanye mambo yangu.
Sawa. Wakaji ndio kila siku achukue.
Kachukue ni maji. Sasa basi nakwambieni yale maji yale ukiona yanatingishika, mimi nachukua hiki nachoma, biashara imekwisha.
Ha?
Ukichoma umemaliza.
Mimi binafsi siamini. Lakini kwa kuwa mzee kasema anataka kututhibitishia, acha tuone.
Kweli.
Sasa wewe usichokiamini kitu gani? Huyu mzee kweli umri wake yenyewe tu wenyewe unajieleza. Afu unapajua kwa anamuuliza na unakumbuka anatokea wapi?
Alisemaga wapi sijui. Bagamoyo.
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 Unapachezea Bagamoyo wewe.
Story ya Bagamoyo ushaijua? Ushawahi kuisikia hata siku moja? Ndio sisi. Hata wewe unaweza ukichoma mle. Maji yakitingishia ukichoma, tumemaliza. Kazi yote nimefanya mimi.
Haya.
Tusubiri. Acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Sifu macho. Kweli.
Sisi mzee tunakusikiliza wewe tu. Maana matatizo ya mimi mwenyewe nishachoka. Yaani kama tupo jela.
Ngoja nipumzike.
Shachoka.
Nishachoka mimi.
Aliweka haya maji nani? Nauliza.
Babu.
Babu.
Ameweka kazi gani? Mzee. We mzee.
Naam.
Haya maji ya kazi gani hapa?
Nimeweka mimi.
Sawa, umeweka ya kazi gani?
Alafu sikiliza. Sikiliza. Kila tunachofanya humu ndani, eh? Maji yalikuwa na masharti. Maji mlituambia kuna maji, kuna masharti ya maji humu ndani. Si mlituambia masharti ya mengine tu. Eh?
Kwa hiyo unajiamulia, unabeba maji kwenye beseni, unaweka kwenye meza, unalala, si ndio?
Nimeweka maji ndio, kwa sababu hakuna sharti la kusema kwamba usiweke maji mezani.
La kazi gani ile beseni hapa?
Mimi nasemaje? Nimeshawachoka, nimeshawachoka. Nimeshawachoka. Lolote mfanye na hiyo maji nimeweka mimi.
Okay, umechoka? Sasa sikia nikwambie. Litakalo kukuta, naomba tusilaumiane. Si umenielewa vizuri?
Tumeshawachoka. Mazingira yenu toka tufike tumeyachoka. Ndio nasema.
Nisikilize. Sawa.
Najiamini.
Sawa, unajiamini umeweka maji.
Wewe nenda.
Ndio maana nimekwambia litakalo kukuta, naomba usiniulize. Nyi mashahidi. Litakalo mkuta ndugu yenu, tusiulizane kabisa. Sawa.
Wewe nenda. Wewe nenda. Mnaona? Si mmeona? Ameshaanza kuogopa. Sio ameondoka? Nimekwambia mimi namaliza kila kitu. Kila kitu namaliza.
Kweli nimeona anaanza kama na wasiwasi eh?
Mimi nakwambia huyu mzee wa Bagamoyo huyu.
Namaliza kazi.
Sawa.
Sawa.
Sio kawaida yake, kapoa kabisa.
Yani kaja pale kanuya yani kama anaongea na mtoto mdogo yani.
Sasa mikwala kwala yake nitamua mtu sijui nini. Kimya.
Maji anacheza. Chukua kisu chochote bwana. Piga, piga. Chukua. Kwisha. Kwisha. Baba.
Mzee Madiba. Mzee Madiba. Mzee Madiba.
Adumi. Adumi.
Kimya. Kimya.
Jamani, nadhani mnatambua kuwa mzee Madiba hatunaye tena. Sasa nilikuwa pia naomba niwaambie, mzee Madiba tumesafirisha mwili wake, unaenda kwao. Tumeshindwa kufanya mazishi huku kwa sababu huku sio kwao, ni ugenini. Na kingine niwaombe kitu, bado nahitaji utulivu wenu, maana bado siku chache tu muweze kupata kazi. Sijui tunaelewana?
Mimi naomba niulize kitu kimoja. Sawa. Yaani babu amekufa sawa. Lakini kwa nini afe baada ya kugombana na wewe? Yaani baada ya kuanza kumwambia
Kakaji. Hayo sio maneno unayoongea. Tambua kile ni kifo. Hakina siku, hakina muda, muda wote mtu kinamkuta. Alafu usimwambie maneno hayo bosi. Yeye hajasababisha chochote.
Labda kingine nikwambie, wewe nimegombana na wewe mara ngapi? Si mara nyingi. Ingekuwa kama mtu nikigombana naye naweza nikamzuru, basi ningeshakuzuru wewe. Hii ni mipango ya Mungu. Mungu akipanga jambo, sisi binadamu hatuna uwezo wa kulizuia. Yule Mungu alishamuita, ndio maana ameenda. Kesho na kesho kutwa hata wewe unaweza ukaitwa au nikaitwa mimi. Sio muda wa kulaumiana, ili lishapita.
Tuangalie nini sasa hivi kinachofuata. Na kingine naomba niwaambie, nahitaji utulivu na amani ndani ya hii nyumba. Sheria zote zifuate.
Yaani mimi ninachokiona hapa, tukae tu tumuombee mzee wa watu huko anapokwenda afike salama na Mungu amsaidie.
Sasa afike salama kashakufa. Afike salama vipi tena?
Sasa mzee kashafariki.
Sasa anafikaje tena salama?
Si katika safari ya milele anaondoka.
Ah, tufanyaje?
Tutamkumbuka sana mzee Madiba.
Tena kafa ghafla kweli mzee wa watu.
Ni kweli jamani, huu ni msiba wetu. Kikubwa tu tuzidi kuvumilia. Msiba ndio umeshaweza kutufika. Kikubwa tuombe Mungu, kwa sababu kazi inakaribia na mzee kakosa kutimiza malengo yake. Kwa sisi tulioweza kuwepo hapa, tuzidi kuvumilia. Kazi siku sio nyingi tutapata. Ila brother, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Kuna kitu nataka niongee na nyinyi.
Hebu jamani, unajua kuna vitu mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mzee bora hata angekuwa na kisukari au ana pressure tungesema sawa. Mtu kafa anatapatapa pale anakata miguu hivi anakata roho namtetea.
Ila
Duli kweli?
kakaji
Ila mwanangu, wewe kausha usije nawe kafuata.
huo mdomo.
Utakuponza.
Jumba leo unalijua hili. Wewe unaona ana mimacho kakutolea tu anakukazi. Wewe litafute tu utalipata ndugu yangu.
Ah, basi. Israeli mwenyewe hapa hachezi mbali. Niko ndani.
Awe nenda tukalale. Maana nyumba sasa kwa sio nyumba tena.
Nakusikiliza.
Brother, umefanya kitu kibaya sana. Tena kitu kibaya sana.
Kitu kipi?
Hivi brother, kwa nini umemuua mzee wa watu? Kakukosea nini wewe mpaka uweze kumuua yule mzee? Mimi nakwambia kabisa, tena kamwambie na mzee. Sawa? Maisha ya kuua mimi siyataki. Tajaribu kutafuta njia nyingine ya utajiri.
Sikia nikwambie. Huo uzembe wako ndio uliosababisha mimi nimeacha kufanya mambo yangu. Mwisho wa siku nakuja kusimamia hili swala. Na nakuhakikishia nitaua mmoja badala ya mwingine. Si unaelewa hiko kitu? Na ukiniingilia utakiona.
Sawa. Ila tambua kitu kimoja kwenye maisha. Kama leo unawaua wenzako, basi hata ipo siku moja utakuja kufa. Ipo siku moja utakuja kufa. Hata kama sio kwa mikono yangu, lakini Mungu atakuua na wewe. Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa mkubwa, una kichwa kikubwa ambacho unaweza ukaongoza hata wakubwa zako, si ndio?
Sikiliza, sikuogopi wewe wala huyo baba. Tena kamwambie, sitaki kusikia lolote kwenye jambo la kuua. Sio vizuri. Na kuanzia leo, katika haya masuala yenu ya kuua watu, sitaki munihusishe, munitoe, sitaki tena. Je, unawaza nini? Nikwambie kitu. Mimi naomba unisamehe. Mimi najua vitu vingi sana ambavyo niliweza kukukosea. Nisamehe mambo yote ambayo yaweza kujitokeza kwenye nyumba hii. Nataka nikupe ahadi, sitaweza kurudia tena.
Man, leo na taarifa mpya. Nimeongea na bosi mtoto, kanikuta nimekaa nje, kanifata mwenyewe, kaniambia, "Ji, unaonekana una mawazo. Kwa kama una mawazo, mimi najua njia ya kutatua matatizo yenu. Nina siri nzito," na nukuu.
Bosi mtoto kasema anataka kunipa siri nzito.
Siri gani?
Siri nzito.
Hiyo siri ananiambia akituambia au akiniambia mimi nikaja nikamwambia nyinyi, itaweza kutatua matatizo yote haya yanayotokea hapa. Na itaweza kufanya sisi tukaondoka hapa tukaendelea na maisha mengine tukaishi kwa amani.
Katika nyumba hii. Uwezo wa kutoka upo. Sasa unachelewa nini sasa?
Sasa akasema hivi atanitafuta kwa muda wake na mimi sitaki kuwa kielele. Nikienda sasa hivi akasusa.
Changamkia, hiyo ndio fursa ya kuondoka hapa. Au unapenda kupata matatizo tunayotokea?
Sipendi, ndio maana nikamwambia nyinyi kama ndugu zangu tumekuja wote. Kwa hapo bora tumsubiri. Akishaniita, akiniambia mimi ndo nakuja kuambia hizo njia za kuondoka ndani ya hii nyumba.
Sasa nani unadhani atabaki hapa ni?
Sisi tushachoka kukaa hapa.
Ndio hivyo. Sasa mimi niko ndani ndugu zangu.
Wewe nenda kalale.
Basi poa. Kwa sasa hivi muda si mrefu.
Unadhani mimi nitabaki hapa? Mimi ndio kwa kwanza kutoboa hapa.
Mimi niko ndani.
Ndugu yangu.
Hii ndio fursa ya kuondoka.
Yaani unajiona kama unajua leo unapotokea msamaha rahisi ukiwa jela.
Mimi naona kabisa mlango wa ghetto huu hapa huu.
Hiyo kweli sasa ndugu yangu.
Nilikwambia kwamba nitakutafuta. Huu ndo muda sahihi wa wewe kuweza kuondoka nyumba hii. Sawa.
Kweli?
Sio nielewa.
Nakuelewa.
Inabidi unisikize kwa umakini. Unavyoona babu hajafa na wala yokote hajaweza kutoroka nyumba hii. Na hakuna atakayeweza kutoroka.
Sasa bosi mtoto, ulikuwa unaenda vizuri. Unaanza kuniambia babu hajafa wakati babu tumemshuhudia kafa na tumegusa mapigo ya moyo ame stop. Tumeuaga mwili umeenda kwao. Unaniambiaje babu hajafa?
Sawa. Hicho ndo ambacho unachotakiwa nisikilize mimi. Sawa. Babu hajaweza kufa. Nataka nikusaidie njia ambayo unatakiwa ifanye uweze kuondoka wewe na wenzako.
Sawa. Mimi nitashukuru. Kiukweli nimechoka kukaa hapa. Sawa, tufanyaje ili sisi hapa tuondoke?
Nisikilize. Babu, 东西的把这中，西的把这正啊打准，我西的把这走的发啊，相互信，相互相是发相信。
Tuheshimiane. Kuna vitu vya kitoto na vitu vya kiutuzima. Umenitoa kule, nimeacha wenzangu, nimekuja kukusikiliza wewe. Nielekeze babu yupo wapi au tufanyaje ili tuweze kutoroka mahali hapa. Basi.
中西的把这中西的把这这这这发发起精，西的把发出一下，
Hiyo lugha wewe unaielewa?
东西的把这中啊 把讲啊，
Achana na Kichina mzee, ongea Kiswahili mimi nikuelewe. Mbona mwanzo umeniita kwa Kiswahili? Kichina kinatoka wapi hapa?
中西的把发起，
Bosi mtoto, tuheshimiane.
就是我把发信。
Hebu tuelekeze namna ya kutoroka. Nielekeze namna ya kutoroka hapa.
呼吸的话就是会，把这些我讲啊就是对，我西的话就是话西心啊发信，
Afu mimi nilikuwa nakuheshimu kumbe mwanangu chizi. Afu mimi nilikuwa sikujui wewe mwanangu kumbe ni chizi, afu kavu kishenzi. Yaani mimi nakaa nakuja na nikusikilize, najua utaongea vitu vya maana, umeniita kuniongelea Kichina mimi. Uache uboya wako.
东西的话就中。喂，G G G，Asa mbona kaondoka sasa? Mimi namuelekeza. Haya.